Yes, ebana, hii ndiyo nafasi ya mwisho katika movie yetu ambayo ni Miracle of the Cell. Mimi naitwa Brother JV. Kama ni kwanza unaisikia sauti, basi make sure unafika kwenye nafasi ya kwanza ili kuweza kujua ni wapi ambapo tunaenda kumalizia siku hii ya leo. Baada ya kuonekana kabisa kwamba mwanetu Hemet kwamba anaenda kunyongwa na mtoto wake alienda kumwaga kwa majonzi sana, na kwamba moja kwa moja Ova alikuwa yupo katika wakati mgumu sana baada ya kugundua kabisa kwamba baba yake anaenda kunyongwa, yani baba yake hatakuwa naye, yani kwamba kamtoka kumpoteza bibi yake siku za karibuni, lakini baba yake pia anaenda kunyongwa. Sasa vitanzi vilikuwa vimeandaliwa, lakini pia kwa upande wa Hemet ilikuwa ni siku ambayo kesho yake anaenda kunyongwa. Ni kwamba moja kwa moja Hemet ni kwamba usiku ilipofika ya yeye kwenda kunyongwa, ni kwamba moja kwa moja akaenda kupita kwa kila mshikaji kwa ajili ya kumuaga, yani kwamba kwa watu wa huko ni kwamba mtu unavyoenda kunyongwa lazima uvalie suti fulani hivi, then baadaye uage washikaji zako ambao walikuwa wanaishi nao. Sasa kwa upande wa Hemet moja kwa moja akawa anawaaga mtu mmoja mmoja, of course ilikuwa katika situation fulani hivi ya majonzi kinoma noma, yani kwamba mshikaji wenu ambaye mmeishi naye vizuri anaenda kunyongwa, na kwamba watu wanajua kabisa kwamba mshikaji wetu ni innocent, kwamba hana hatia. And of course kwamba Hemet yeye ni nusu kichaa, yani kwamba hana akili timamu. Just imagine kwamba ilikuwa katika masuala fulani hivi ya kimajonzi zaidi, yani kwamba mpaka mshikaji wa mwisho ambaye ni mbabe wa gereza ni kwamba anakuja kuagana, ni kwamba jamaa Amini alikuja kumvuta akamkombatia, then machozi akatoka ni mengi sana, akamwambia njoo hapa wewe, umeona. Then baadaye alionekana kabisa kwamba Hemet yuko tayari sasa kuenda kunyongwa. Ni kwamba kwa upande wa Warden moja kwa moja alikuwa anamuhitaji sasa Hemet kwa ajili ya kuenda kunyongwa. Mshikaji ni kwamba moja kwa moja akaamua kuchukuliwa, na katika harakati nzima za kuondoka ondoka pale akaondoka. And of course alikuja kuaga washikaji zake yani kwamba ndo bye bye mwisho mwishoni, yani kwamba ile yani kwamba basi iliwalo na liwe. And of course ni kwamba Hemet yeye ni kwamba hana akili timamu, yani kwamba anaenda kunyongwa then baadaye anachekea cheka anafanyaje, lakini of course kwa washikaji ambao aliishi naye Hemet ni kwamba walikuwa wapo katika majonzi makubwa sana, kwa sababu waliamini kabisa kwamba Hemet hana hatia. Hata kwa upande wa Warden pia aliona kabisa kwamba Hemet hana hatia, lakini kwa sababu wakubwa walishaamua kwamba Hemet kwamba anyongwe, basi fresh Hemet ni kwamba moja kwa moja akaonekana yupo kwenye kitanzi, then ameonekana kabisa kwamba masuala yake yameisha, yani kwamba amenyongwa moja kwa moja. Sasa kwa upande wa pili ni kwamba moja kwa moja Warden alionekana kabisa kutoa machozi, lakini pia kapteni wa gereza ambaye of course ni moja kati ya kapteni ambaye alikuwa anampa vitasa vingi sana mwanetu Hemet, ni kwamba naye mwenyewe alionekana kabisa yupo kwenye majonzi makubwa sana. Sasa hii ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu Hemet alionekana kabisa kwamba ni mshikaji ambaye alikuwa hana hatia, lakini watu wenye pesa zao waliona kwamba Hemet kama vipi wamuondoshe baada ya kuonekana kabisa alimuua mtoto wa jenerali. Kwa upande wa mwalimu ambaye anamtunza mtoto wa Hemet ambaye ni Ova, ni kwamba moja kwa moja alikuwa pamoja na Ova, and of course kwamba maisha yao yanaonekana kujaa na upweke mkubwa sana baada ya kupoteza watu wawili katika siku za karibuni, yani kwamba Ova kampoteza bibi yake, lakini pia baba yake, kwamba hana tegemeo lolote, yani kwamba hana ndugu yoyote wa karibu zaidi ya mwalimu wake. Lakini kipindi ambacho amekaa mwalimu wake Ova pamoja na Ova mwenyewe walisikia sauti ya mlio wa gari, ambapo lilikuwa ni gari ambalo lilikuwa ni gari la Warden ambaye alikuja kuwatembelea, na katika kuwatembelea huko ni kwamba alishuka pamoja na captain, na kipindi alivyokuwa anashuka ni kwamba Ova moja kwa moja alishajua kabisa kwamba mzee wake kashafariki dunia, yani kwamba hana chochote ambacho yeye anapaswa kuwa nacho, yani kwamba baada ya bibi yake kumpoteza na kwamba mtu wetu ambaye ni wa karibu kabisa Hemet kupoteza maisha. Sasa kwa upande wa Ova ni kwamba moja kwa moja alionekana kupewa kitu fulani hivi na warden wa gereza, yani kama mkebe fulani hivi ambao ndio kumbukumbu pekee iliyobaki kutoka kwa baba yake. Sasa kwa upande wa warden wa gereza ni kwamba akasema hichi kuna mtu fulani hivi ambaye ni mwanamume kanituma nikuletee hii kama kumbukizi za mwisho. Sasa tunataka tukurudishe nyuma kidogo kabla ya kwenda kunyongwa kwa Hemet. Ni kwamba yule mshikaji ambaye of course alikuwa ni mmoja kati ya watu walikuwa wanaangalia sana ukutani, kwamba kulikuwa kuna picha fulani hivi ambayo ilikuwa katika mfumo fulani hivi wa mti, ni kwamba aliwasanua washikaji ambao alikuwa anaishi nao pale gerezani kwamba Mimi kwa mara ya kwanza nimemwona mwanangu kwenye ndoto, yani kwamba mwanaye ambaye alikufa bila hatia yoyote ni kwamba alimuona kwenye ndoto. Sasa lilo swala ni kwamba baada ya kuonana na Ova, kipindi ambacho Ova alienda kumuona Hermet gerezani, ni kwamba aliweza kumuona mwanaye kwenye ndoto, jambo ambalo lilikuwa sio la kawaida. Kwa maana yake alikuwa anataka moja kwa moja kwenda mbinguni, yani ili kuonana na mtoto wake. Sasa akasema hii sio ndoto, yeye anachotaka ni kwamba kubeba msalaba wa Hermet, yani kwamba Hermet abebe msalaba wake wa kunyongwa, yani kwamba Hermet asinyongwe tena, lakini yeye ndio anapaswa kunyongwa. Yani haya ni mapenzi ya aina gani? Yani kwamba Hermet moja kwa moja ni kwamba wafanye ujanja wowote kwamba Hermet asinyongwe. Sasa hili shtaka moja kwa moja lilimfikia Warden, na kwamba baba wa gereza alimfuata Warden na kumwambia kwamba mshikaji, sisi tunataka tubadilishe mchakato, kwa sababu Warden moja kwa moja alishagundua kwamba Hermet ana makosa, yani kwamba hana hatia yoyote. Lakini pia kapteni naye pia alisanuliwa na Warden na kuambia kwamba msifanye kuenda kumnyonga Hermet kwa sababu Hermet ana makosa, yani kwamba Warden alienda kumsanua kapteni wa gereza, lakini kapteni wa gereza alikuwa mgumu kinoma, lakini sio mbaya, ni kwamba Warden aliamua kumlainisha kwa maneno mazuri na kumwambia kwamba wewe unaamini kabisa kwamba chizi anaweza kunyongwa, lakini kwa sababu jamaa alielekezwa vizuri, ni kwamba kapteni akasema sio mbaya, akawashtua washikaji wawili ambao walionekana kabisa washikaji fulani hivi majiant, kwamba wao watengeneze mchezo fulani wa kuonekana kama kwamba yani kwamba kuonekana kabisa kwamba kuna mshikaji ambaye amekimbia, yule mshikaji ambaye ni mzee yule ambaye alikuwa anakaa ukutani kuangalia kwamba kitu gani ambacho kuangalia kama mchoro fulani hivi wa mti, ni kwamba yeye ndio amekimbia, then kwamba Hermet ndio anaenda kunyongwa. Kwa maana yake ikatengenezwa mchezo fulani kwamba huyu mzee ambaye tunamuona hapo juu ni kwamba yeye kwamba ndio amekimbia, lakini Hermet ndio anaenda kunyongwa. Kwa maana yake ni kwamba moja kwa moja kukatengenezwa mchezo fulani hivi wa huyu mzee ambaye yeye alikuwa anaangalia ule mchoro kwenye ukuta kwamba ndio amekimbia, lakini Hermet ndio anaenda kunyongwa. Kwa maana yake wa maskari wengi sana wakakimbia na wakasambaratika hiyo siku, lakini huyu mzee ndio akabeba msalaba wa Hermet, yani kwamba yeye kwenda kunyongwa. Yule mbabe wa gereza ni kwamba moja kwa moja alimkumbatia mshikaji na kusema kwamba haya ni maamuzi ya busara ambayo umekuja kuyafanya. And of course yule shehe ambaye alikuwa anamuuliza sana huyu mzee maswali akasema kwamba hili ni swala ambalo umefanya la kishujaa zaidi, kwamba kumtetea Hermet kwamba yeye ambaye ni anaonekana ni nusu chizi, lakini wewe ukaamua kujitoa ili mradi tu kwamba Hermet aweze kuishi vizuri na Ova. Sasa yule mzee alimwachia mkebe ambaye ni warden wa gereza, na kwamba warden wa gereza akasema fresh, mimi nitaenda kumpelekea Ova, na kwamba washikaji zake wote ambao walikuwa wanaishi nao kwenye gereza akasema fresh, Mungu awe naye na nyinyi. Ni kwamba washikaji wakaitikia amen, ni kwamba kiroho safi kwamba mshikaji anaenda kunyongwa. Of course ilikuwa ni masikitiko makubwa sana kwa upande wa warden, naye pia akaamua kufunga gereza na Hermet kipindi ambacho anaenda kupelekwa kunyongwa ni kwamba moja kwa moja ni kama bidhaa zilibadilishwa, yani kwamba Hermet akapelekwa chemba, then yule mzee akachukuliwa kwa ajili ya kwenda kunyongwa. Just imagine kwamba kwa upande wa yule mzee ambaye alikuwa anaenda kunyongwa ni kwamba warden moja kwa moja alimwangalia na kusema kwamba ni maamuzi ya kipekee sana kuyafanya. And of course mshikaji alipigwa kitambaa cheusi usoni na kwamba hakuweza kuona chochote, yani kwamba katika kutembea tembea pale hakupaswa kuonekana uso yani kabisa, yani kwamba ile alifunikwa tu katika swala zima la uso yani kwamba pua pamoja na macho yalikuwa yamefungwa. Lakini kwa upande wa yule mzee ambaye alikuwa ni shehe alionekana kabisa kulia machozi mengi sana baada ya mshikaji wake kuondoka. Lakini pia kwa upande wa jenerali ambaye alikuwa anakuja siku hiyo hiyo kuangalia kwamba ni nani ambaye anaenda kunyongwa, kama kweli ni Hermet au ni namna gani vipi. Lakini kuna washikaji ambao waliandaliwa kwa ajili ya kutengeneza ajali ili mradi kwamba jenerali asiweze kufika kwenye hiyo kesi ya Hermet kwenda kunyongwa. Sasa ni kwamba alitengenezewa ajali fulani hivi ambayo jenerali akashindwa kufika na muda ulikuwa umefika ambao Hermet alikuwa anapaswa kunyongwa. Ni kwamba muda ulipofika ni kwamba akasema kwamba sisi hatuwezi kusubiri kwa muda mrefu kwamba jenerali mpaka kufika kwake. Ni kwamba wakaamua sasa kumnyonga yule mzee ili mradi sasa kuficha ushahidi, kwa sababu jenerali anamjua vizuri kabisa, ni kwamba anamjua kabisa vizuri Hermet, kwamba wakaamua kumnyonga yule mzee ambaye yeye alikuwa ameamua kubeba msalaba wa Hermet, kwamba Hermet Ana makosa, and of course kwamba inafahamika kabisa kwamba Hermet ni kwamba ni nusu kichaa. Kwa hiyo manake wakaamua kumnyonga, na yule shehe ambaye alikuwa anasema kwamba mbona hatujamsubiri jenerali, akasema kwamba muda umeenda, kwamba kapteni akasema hayo. Kwa hiyo yule mshikaji ambaye alinyongwa ni kwamba wakatengeneza kisa kwamba yeye ndio amekimbia, lakini Hermet ndio aliyonyongwa. Sio, unanielewa? Ni kwamba Hermet moja kwa moja ikatengenezwa kwamba yeye ndio amenyongwa, lakini yule mshikaji ni kwamba alikimbia. Kwa hiyo kwa upande wa Ova ni kwamba moja kwa moja yule mkebe ulikuwa ni wa yule mzee ambaye alikuwa yupo anaangalia sana mti wakati wote, lakini kwa upande wa Ova akaonekana kabisa kwamba amekosa matumaini kwamba babake anaamini kabisa kwamba amefariki dunia, lakini Warden akasema kwamba sio ya Hermet hiyo huo mkebe, lakini huo mkebe ni wa mzee yule ambaye alikuwa anaangalia sana ukutani kwamba kipindi ambacho yeye alikuwa anaenda gerezani. Sasa akasanua kwamba Hermet yule pale, ni kwamba Ova akashtuka sana na kusema kumbe mzee wangu yupo hai. Ni kwamba Hermet alivyotoka pale alikuwa na furaha sana kwamba kumchungulia mwanaye, yani kwamba Hermet akunyongwa baada ya kutokea kabisa kwamba sakata la kwamba yule mzee alibeba msalaba wa Hermet. Ni kwamba alikimbia kwa nguvu sana na kwenda kumkombatia mwanaye ambaye ni Ova. And of course furaha ilikuwa ni kubwa sana baina ya Ova pamoja na Hermet, lakini pia hata kwa upande wa Warden pamoja na mwalimu wa Ova walionekana kuwa na furaha kubwa sana, na kwamba mwalimu wa Ova alishtuka na kusema kwamba oya, kwamba Hermet yupo hai. Ni kwamba hata kapteni mwenyewe alikuwa na furaha, lakini pia kwa upande wa Warden alikuwa na furaha zaidi, yani kwamba Hermet aliweza kumchukua mwanaye na kuweza kuruka naye, yani kama amembeba mgongoni na walionekana kuwa na furaha kubwa sana. Kwa upande wa Hermet na Ova waliamua kusafirishwa kuondoka kabisa kwenye hiyo nchi ili sasa kuweza kujulikana kwamba Hermet kwamba yupo hai, lakini mchongo mzima waliweza kufanikisha Warden pamoja na kapteni ambaye ni kapteni wa gereza. Wanakuambia ishi vizuri na watu kwa sababu watu ndio watakao kuokoa kwenye michongo yako. Yani kwamba licha kwamba Hermet alikuwa ni nusu kichaa, lakini aliweza kuishi vizuri na watu. By the name just call me Brother JV. Kama umeenjoy, make sure umebonyeza alama ya like. Yes, na una turn on notification utakometisha kinoma noma. Nifanye kwa mshikaji wako wa faida Instagram as brotherjv_tz. Till next time, bye bye.